Kuri uyu munsi twabazaniye ubutumwa,
Leo hii tumewaleteeni ujumbe,
ubutumwa bw'ibigiye gushika mu minsi iri imbere.
ufumo kwa yale yatakayotokea katika siku zijazo.
Amashi yawe nshuti, hariho ivyo Imana yakoze. Warakoze Mana, integuro yawe ni nziza. Warakoze Mana, integuro yawe ni nziza. Hariho ivyo Imana yagukoreye ukwiye kuvuga ngo warakoze. Warakoze Mana, integuro yawe ni nziza. Warakoze Mana, integuro yawe ni nziza. Haleluya, haleluya. Oh. Warakoze Mana, integuro yawe ni nziza. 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 Warakoze Mana yacu, integuro yawe ni nziza. Warakoze Mwami wanje Yesu, integuro yawe ni nziza. Warakoze. Warakoze Mwami wanje, kuduhezagira wewe Baba. Warakoze Mwami wanje, integuro yawe ni nziza. Icyubahiro ni cyawe wanje, kuko hari ibyo wadukoreye. Warakoze Mwami wanje Yesu, integuro yawe ni nziza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ukuvuga twamaze kumva ijambo rigenga uyu munsi wa none.
Tumeshasikia neno la siku au ya mkutano huu,
Ni ugushima Imana kubw'ibikorwa yadukoreye.
ni kushukuru Mungu kwa kazi alizozifanya,
Imana nayo ntifise bikeya.
na Mungu hana machache.
Ubu naho tugomba turye ijambo ryayo rero
Sasa tunataka kwenda kula neno lake sasa, ambalo ni la kati.
ryiramvuye. Witegure rero, tsindagire, kuko umwanya n'ubu ni wa mushitsi wacu.
Ujiandae sasa ili kwamba uweke, kwa sababu muda ni huu. Ni yule mgeni wetu.
Muhe kaze.
Karibuni sana.
Warakoze Mana, integuro yawe ni nziza. Warakoze Mana, integuro yawe ni nziza.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninawasalimu tena katika jina zuri la Yesu. Naomba nisaidie kuwapa hata watu wawili watatu mkono, waambie karibu kwenye neno la Bwana tena.
Sabe umpera abantu babiri canke batatu ukuboko bambarire ikaze mu ijambo ry'Imana.
Tumebarikiwa na mambo mengi,
Twahezagiwe n'ibintu byinshi, Indirimbo z'abaririmbyi, ijambo ry'Imana ryatwitangiye,
nyimbo za waimbaji, neno la Mungu ambalo limetangulia, sifa, maabudu, maombi,
gushima Imana mu ndirimbo no mu gutazira, byose byakoretse n'iby'imihezagiro cyane.
yote yaliyofanyika ni ya baraka sana. Lakini tena neno la Mungu halichoshi,
Ariko ijambo ry'Imana naryo ntirirusha
ni tamu sana kila siku.
kandi riraryoshe cyane buri gihe.
Sema amen.
Amen.
Kabla sijakuletea neno la Mungu, nikufikishie salamu
Ntarakuzana ijambo ry'Imana, reka ndaguhe intasho
kutoka kwa mke wangu na familia yangu.
umukenyezi wanje n'umuryango wanje.
Amewasalimu sana sana sana.
Yabaramukije cyane cyane rwose.
Hata leo nimeongea naye anawasalimu.
Navuganye nawe yabaramukije.
Lakini pia kanisa ninaloliongoza pale Dar es Salaam
Kandi ishengero ndongoye harya i Dar es Salaam
na wachungaji nao wasimamia katika pale Dar es Salaam na mikoani,
n'abapasiteri ndongoye hamwe na hariya mu maprovinsi,
waliofahamu kwamba ninakuja waliwasalimu sana.
abamenye ko nza nabo barabaramukije cyane.
Naomba mpokee salamu hizo kutoka kwa wapendwa wenu.
Mwakira intasho zavuye kuri bene so.
Asanteni kwa kuniombea, kwa safari yangu imekuwa nzuri
Mwarakoze cyane ku nsengero, urugendo rwanjye rwabaye rwiza, none ndi hano.
na sasa nipo hapa. Haleluya.
Amina.
Unaweza kunisaidia kuambia tena watu wawili watatu, waambie leo tunajifunza kuhusu sadaka ya simba.
Mumfashe umbarire abantu babiri canke batatu ko uno munsi dufise icigisho kivuga ishikanwa ry'intambwe.
Nisaidie kuambia watu wawili watatu, leo tunajifunza kuhusu sadaka ya simba.
Ya, ni ukuvuga ishikanwa ry'intambwe.
Haleluya.
Amina.
Fungua Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Ugurura igitabo ca Daniyeli 6 umurongo
Wa kwanza hadi wa 3.
wa mbere kugera ku murongo ugira gatatu.
Alafu nitakwambia mahali pengine tutaruka katika sura hiyo.
Aha ndakubwira ahandi hantu tuza gusimbira tubandanye muri ico gice.
Nitasoma kwa Kiswahili na baadaye mkalimani atasoma kwa Kirundi.
Ndasoma mu Kiswahili na umfasha arasoma mu Kirundi.
Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wake, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Mstari wa 3. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wake. Amen.
Amen. Turasoma igitabo ca Daniyeli igice ni 6 umurongo wa mbere tugeze umurongo ugira gatatu. Haravuga ngo: maze Dariyo abona ko ari vyiza kugabanganya igihugu abaganwa 120 ngo bakwire igihugu cose. Umurongo ugira kabiri. Kandi ashira hejuru yabo abakuru batatu bo mu baganza, umwe muri bo yari Daniyeli. Kwari ukugira ngo abo baganwa bashikirize ivyo batoje ngo umwami ntagire ico ahomba. Umurongo ugira gatatu ariwo wa nyuma. Maze Daniyeli aba agakomeye kuruta abandi bakuru n'abaganwa, kuko yari mu bwenge bw'agahebuza. Mbere umwami yiyumvira kumwegurira kuganza igihugu cyose. Imana nidufashe.
Amen. Turuke sasa sura ile ile mstari wa 20 hadi 24. Nitaomba usome kwa Kirundi.
Reka dusome muri kijya gice nyene umurongo ugira 20. Ashitse hafi ya rwa rwobo Daniyeli yarimwo, ahamagara n'ijwi ry'umubabaro abaza Daniyeli ati: yewe Daniyeli, musavyi w'Imana nzima, mbega Imana yawe ukorera na ntaryo yashoboye kugukiza izo ntambwe? Umurongo wa 21. Maze Daniyeli yishura umwami ati: mugenzi nyaguhoraho, Imana yanje yarungitse umumarayika wayo azibira iminwa y'intambwe, ntaco zankozeko, kuko nabonetse imbere yayo ntagira igicumuro, kandi nawe mugenzi nta kibi nakugiriye. Umurongo wa 23. Maze umwami aca Aranezerwa cyane, avuga ko bakura Daniyeli muri rwa rwobo. Nuko Daniyeli akurwa muri rwa rwobo, nta n'agakwabu kabonetse kuri we, kuko yari yizigiye Imana yiwe. 24 ari umurongo wa nyuma. Maze umwami avuga ko bazana ba bagabo bareze Daniyeli, babaterera muri rwa rwobo rw'intambwe, bo n'abana babo n'abagore babo zibasamira mu kirere, zibajanjagurana n'amagufa yabo, batarushe bashika no hasi mu rwobo. Imana nidufashe.
Tuseme wote amen. Tunaona habari za Danieli
Turabonye inkuru za Daniyeli
aliyepelekwa utumwani kama mwaka wa 606 kabla ya Kristo.
Uwajanywe mu kinyago umwaka wa
606
606 Yesu ataravuka,
kabla ya Kristo akapelekwa Babeli
yatwawe hari i Babuloni,
na akawa chini ya utawala wa Babeli mpaka ukaingia utawala mwingine wa Umedi na Uajemi,
aba muri buriya butegetsi kugeza huko bwahinduriwe n'ubundi butegetsi bwabusubiriye,
ambapo alitawala mfalme aliyeitwa Dario.
igihe hatwara umwami yitwa Dariyo.
Huyu Dario alipoingia katika utawala wake
Uyu Dariyo yinjiye mu butegetsi,
akaona ngoja niweke maliwali.
reka ntore abamfasha.
Leo hivi tunaweza tukaita mawaziri.
Uno munsi twobita abashikiranganji.
Mawaziri akawaweka wasimamie mahali mbalimbali.
Aba bashikiranganji arabagira ngo mufashe kumutwarira,
Akaweka mawaziri 120.
ashiraho 120.
Katika mawaziri aliyowateua Danieli akawa miongoni mwao.
Muri abo yashizeho Daniyeli yagiriwe igihamana bamwo,
Akaangalia katika wale mawaziri 120,
yongera araba muri barya 120,
akaona kuna watu watatu wana sifa
arabona ko hariho abantu batatu bafite icyo basumbya abandi, abona ko aba bashoboye kuba hejuru batwara abandi.
ya kuwaongoza mawaziri wengine. Katika wale watatu akaona Danieli tena yumo.
Bongera gusubira kubona ko muri aba batatu Daniyeli agira igihamana bamwo.
Katika wale watatu tena akaangalia
Muri bane batatu yongera araraba
nani anaweza kusimamia juu ya wengine wote.
ninde yoba hejuru y'abandi basigaye, kandi
Yaani akitoka mimi Dario awe ni huyu.
havuye jewe Dariyo habe icegera.
Biblia inasema akaona roho bora ya Bwana imo ndani ya Danieli.
Bibiliya iravuga arabona umutima w'Imana kuri muri Daniyeli.
Kijana Myahudi
Uyu yari inyambukira,
aliyechukuliwa kutoka Yerusalemu kama mtumwa,
yavuye Yerusalemu nk'inyagano,
ambaye angeonekana sio mtu wa thamani,
yari kubona nk'umenga nta n'icyo amaze,
amekwenda kuwa waziri mkuu katika nchi ya ugeni.
agiye kuba umushikiranganji wa mbere mu gihugu atari ikiwabo.
Haleluya!
Amen.
Ninachotaka niseme ni kwamba Mungu anapotaka kumuinua mtu haangalii mazingira.
Icyo ngomba kuvuga ni iki: Imana igomba gushyira hejuru umuntu nta na kimwe ifatirako.
Anaweza kumtoa mtu chini akampandisha juu.
Imana irashobora gukura umuntu hasi ikamushyira hejuru,
Mtu aliyedharauliwa akapewa heshima.
umuntu yakengeretse akaronka icyubahiro.
Sema kwa nguvu amina.
Amen.
Unaweza kuja Marekani kama mkimbizi ukawa waziri mkuu wa Marekani.
Urashobora kuza nk'impunzi aha muri iki gihugu ukaba umushikiranganji wa mbere.
Mbona amina hapo hakuna tena?
Kuko utavuga aminaga yemwe none nta kwizera mufite.
Unaweza kusema mimi nimeishi Nduta, nimeishi Mtabila, ukakaa kikao kimoja na kina Bill Clinton hapa Marekani, au akina Obama au akina Trump, mkakaa meza moja.
Uti nabaye Nduta, nabaye Mutabira, ukicara mu nama imwe na ba Bill Clinton na ba Obama n'aba ba Trump, tukicara ku meza imwe.
Mungu akiamua hakuna anayeweza kuzuia.
Imana iciye urubanza nta gusubira,
Mungu akipanga jambo hakuna anayeweza kuzuia.
Imana iteguye nta muntu azibira.
Kama unanielewa piga kelele, sema amen. Danieli akawa ni waziri mkuu katika nchi ile.
Daniyeli rero aba umushikiranganji wa mbere muri kiriya gihugu.
Wa kwanza ni Dario, wa pili Danieli.
Wa mbere ni Dariyo, wa kabiri ni Daniyeli.
Wale wengine sasa, ujue walikuwa 100 na ngapi nimekuambia?
Barya abandi rero bari 140 nkuko nababariye, 102
120. Kwa hiyo ukimtoa Danieli maana yake wamebaki 119.
19. Ukuyemwo Daniyeli acasigara 119.
Hawa 119 wakaanza, huyu mgeni
Abi 119 y'impunzi
anakuja kututawala, Sisi ndio wenye nchi, yeye ndiye awe waziri mkuu chini ya Dario, wakati sisi ndio wazawa wa hapa hapa.
aze Twebwe n'igihugu. Abo umushikiranganji wa mbere munsi ya Dariyo, twebwe niyo turi uruvyaro rwaha.
Haiwezekani, haiwezekani.
Ibi ntibibaho, ntibishoboka.
Tuweke mipango tumwangamize Danieli.
Dutegure integuro tumwice Daniyeli.
Sikiliza nikwambie, Biblia yangu inaniambia wanadamu wakiweka mitego
Umviriza ndakubarire, Bibiliya yanjye irambarira abana b'abantu bashyizeho imitego ngo igufate,
ili kukunasa wewe, yuko Mungu mbinguni anaweza kutegua.
hari Imana yo mu ijuru ishobora kubikuraho.
Wakija kwa njia moja, Mungu wangu anaweza kuwasambaza kwa njia saba.
Baje mu nzira imwe, Imana yanjye irashobora kubirukana mu nzira ndwi.
Ukiwekwa na Bwana, hata vikao vingekaa havikuwezi kwa jina la Yesu.
Ushyizweho n'Imana, naho inama zogirwa ntibigushobora mu izina rya Yesu.
Maana Mungu anatembea na wewe na hakuna lisilowezekana kwa Mungu aliye hai.
Mana muri kumwe, kandi ku Mana nta kidashoboka.
Kama unanielewa vizuri, piga kelele, sema amen.
Amen. Amen.
Hebu sema yote yawezekana kwake aaminie.
Yote yawezekana kwa kuamini, byose birashoboka kuwizera.
Sema tu, hata kama hujaamini, sema kwa imani, yote yawezekana kwake aaminie.
Nawe utarizera, byose birashoboka ku muntu yizera. Amena.
Kwani ni ajabu aliyekaa Mtabila kuja kuwa bilionea hapa Marekani?
Amena. Umuntu yicaye mutabira byumvikana ko atoba umuntu w'umutunzi afite amafaranga menshi.
Kwa Mungu si inawezekana?
Ku Mana ntibishoboka none.
Lakini watu wakapanga visa juu ya Daniel,
Baca baratanga integuro kuri Daniyeli rero, bati tumwice.
wakasema tumwangamize. Wakatafuta kwa habari ya uongozi wake wa mnase, hawakupata.
Bararondeye icyo bamufata mu gikosa mu burongozi barabura.
Labda anakula rushwa, labda amefanya upendeleo, labda amefanya, hawakupata kosa.
Bararondera ko yoba arya igiturire, ko yoba hari ukuntu nuko agira nkunzi, barabura.
Watu 119 wakakaa tena wakasema tumnase wapi?
119. None tumufatire hehe?
Kwenye pombe hayumo, kwa wamalaya hayumo, kwa wavuta sigara hatumpati, kwa waongo hatumpati, tumpatie wapi?
Inzoga ntanywa, mu bagore ntagendayo, mu bantu banywa itabi ntarimwo, mu babeshi ntabesha. Hehe tumufate?
Wakasema pa kumnasa ni kwa Mungu wake.
Ataho tumuronka ni ku Mana yiwe.
Sema amen.
Amen.
Hebu niulize uliyekaa naye, muulize, hivi wabaya wako wakikutafuta watakunasia wapi?
Mbona izo mwicaranye, ababi bawe nibakurondera ubona bazokuronka hehe?
Niulizie, wabaya wako wakikutafuta
Mbariza inkozi z'ikibi, ababi nibakurondera bazogusanga he?
watakunasia wapi? Kwenye waongo we haumo kweli?
Mu babeshi we nturimo kabisa,
Kwenye wachonganishi we haumo?
muri bagateranya we nturimwo, yewe
Kwa wenye vinyongo wewe haumo?
mu bantu b'imitima mibi we nturimwo.
Danieli kote hakuonekana.
Abazi Daniyeli ntiyaboneka.
Haleluya!
Amen.
Akaonekana sehemu moja kwamba huyu tukitaka kumnasa tumtafute kwa Mungu, kwa Mungu tutampata.
Arabonekana ku ruhande rumwe, tugomba kumufata ku Mana yiwe, ku Mana yiwe turamuronka. Ku Mana yiwe
Wakasema tuweke sheria, asiombwe Mungu mwingine tofauti na Mungu wa Dario.
dushiraho icyagezwe, ntihagire Imana isengwa atari Imana ya Dariyo.
Mungu mwingine akiombwa, huyo mtu atakayeomba Mungu mwingine atupwe ndani ya tundu la simba.
Mana ni iyindi bayisenze, tumufashe uwo muntu aterwe mu rwobo rw'intamba.
Wakamwendea mfalme Dario.
Baragenda ku mwami Dariyo.
Ngoja niseme kifupi, Dario akaweka sahihi
Njya mvuga gatoya, Dariyo arasinya
kwamba sheria hii imepita ya Wamedi na Waajemi.
ati iki cyagezwe kirarenganye kuri ubu butegetsi,
Na dunia wakati ule sheria ya Wamedi na Waajemi ilikuwa haibadiliki,
kandi icyagezwe bashinze icyo gihe ubwami bwari buriho nticyahinduka, cyari icyagezwe cyubahitse.
ni sheria iliyokuwa inaheshimika. Wakaanza kumwinda Danieli sasa.
Baca baratanga kurondera Daniyeli rero.
Biblia yangu inasema Danieli hakuogopa, akasema wakinishtaki kwa ajili ya Mungu, acha wanishtaki tu, Mungu atakuwa upande wangu.
Bibiliya yanjye iravuga Daniyeli ntiyatinya. Bavuze ati banyitwariye kubera Imana, bantwa banyitwariye, Imana izoba mu ruhande rwanjye.
Akafungua madirisha kuelekea Yerusalemu, akaomba mara tatu.
Atarugurura amadirisha araba i Yerusalemu, asenga gatatu,
Wanaume wazima 119 wanaenda kuchungulia chungulia kwenye dirisha la Danieli, anaomba.
abagabo 119 baraba ku idirisha, baraba ariko arasenga,
Wa kwanza akasikia anakuja kuchungulia na mkuta Danieli amepiga magoti, anasema Mungu nisaidie, Mungu nitetee, Mungu nishike, mimi sio mbugi ya ugoro, mimi sio mwongo, mimi sio malaya, mimi sio mlevi.
basanga Daniyeli arapfukamye. Mana numfashe, Mana mvugira, ntumfasha, je si umugoro, je si umubeshi, je sinsambana, je simboregwa,
Wakiniona kosa kukuabudu Mungu, nalikubali hilo kosa, lakini wasinipate kwenye ubaya.
nibambona ndiko ndagusenga ivyo ndavyemeye, ariko ntibandonke mu bibi.
Haleluya!
Amen. Ya
Kwa Mungu akamnasa Danieli.
kabisa ku Mana baramufata.
Wakamwendea Dario, yule
Baragira kwa Dariyo ati wa muntu
mtumwa aliyekuja kutoka Yerusalemu
ya mpunzi yavuye Yerusalemu arononye icagezwe,
amevunja sheria yako, hataki kutii sheria yako mfalme Dario.
nagomba kuba icagezwe cawe mwami, wewe ndasiba gusenga Imana yawe gatatu mbere.
Yeye anamwabudu Mungu wake kila siku mara tatu. Sema amen.
Amen.
Hebu nataka nikuambie hivi, zingekuja sheria zozote kali
Ndakubarire gutya, haje ivyagezwe byose bikomeye
za kukutoa kwa Mungu wako aliye hai,
bigomba kugukura ku Mana yawe ikomeye, ntutinye, ntutinye.
usiogope. Nasema usiogope. Yuko Mungu anayesimama na watu wake.
Hari Imana ihagarara mu ruhande rw'abantu bayo, hari Imana ivugira abantu bayo.
Yuko Mungu anayewatetea watu wake. Wakikuletea sheria, wakileta sheria kwamba toa mimba, ambaye atakataa kutoa mimba tunaua.
Ya bakuzana icagezwe, bana icagezwe kuramo inda, uzokwanga gukora ndapfokwica.
Simama katika mapenzi ya Bwana.
Hagarara mu bugombe bw'Imana.
Sijui kama kuna anayenielewa hapa.
Sinzi ko ari umuntu anahura.
Haleluya.
Amen.
Kule kwetu Afrika unakuta sheria zingine eti kila mwananchi alime heka 3 za tumbaku.
Hariya hari itegeko ngo umunyagihugu wese arime amaheka atatu y'itabi.
Na Mpentekoste kalime tena tumbaku.
Yemwe n'umupentekoste niwe arima itabi kweli.
Kama hulimi heka 3 za tumbaku tunakufunga miaka 3.
Ati utarimye ayo maheka tukuboha imyaka 3.
Unasema potelea mbali, bora nifungwe, siwezi kulima tumbaku.
Ibindi ntacyo bitwaye. Bagombe bambohe itabi sindima.
Kama unaniunga mkono sema amina basi nisikie.
Amen.
Danieli akasimama kidete, akasema ni afadhali niteswe na mkono wa mfalme
Daniel arahagarara. Ni ngoma y'ukuboko k'umwami kogomba kukangirira nabi hako ncumura ku Mana yanjye.
kuliko nimkose Mungu aliye hai. Mungu aliyenilinda kutoka Yerusalemu akanitunza chini ya mfalme Nebukadreza,
Mana yanziganye kuva mbere Yerusalemu, iramfasha ku mwami Nebukadineza
sasa ananilinda katika mikono ya Dario.
no mu maboko ya Dariyo. Imana irambona, sinshobora kureka iyo Mana.
Siwezi kumwacha huyo Mungu. Najua yuko Mungu ambaye amekuleta mahali hapa.
Hari Imana yakuzanye hano.
Wazee wamesema tayari, waimbaji wameimba.
Abatama bavuze, abaririmbyi baririmbye,
Mungu amekuleta Marekani, kuna kusudi.
Imana yarakuzanye muri Marekani, hari intumbero.
Hajakuleta Marekani ili ule keki, hajakuleta Marekani ule baga.
Ntiyakuzanye ngo urye amakeki gusa, ntiyakuze Marekani ngo urye imbaga gusa.
Mungu anajua sababu ya kukuleta Marekani.
Imana irazi icyatumye ikuzana aha muri iki gihugu.
Kama angetaka uje kula McDonald's ungekuja Dar es Salaam, zipo.
Iyo Imana igomba kuza kuja McDonald's ni Dar es Salaam ziriyo.
Lakini amekuleta Marekani ana sababu.
Imana yakuzanye muri iki gihugu irafite intumbero.
Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Sijasikia nasema haleluya.
Amen.
Hebu niulizie uliyekaa naye, unajua sababu ya Mungu kukuleta huku?
Mbarizo muri kumuti, urazi intumbero y'Imana kukuzana aha?
Niulizie, unajua sababu ya Mungu kukuleta huku?
Wowe urazi icyatumye Imana ikuzana? Huh?
Anasema namna gani? Anajua au hajui?
Yavuga gutya, abimenya ntabyamenya.
Sababu kubwa moja,
Intumbero imwe, Imana yawe imenyekane.
Mungu wako ajulikane. Nasema Mungu wako ajulikane.
Imana yawe imenyekane.
Nasema tena Mungu wako ajulikane.
Imana yawe imenyekane.
Yule yule uliyekuwa naye tangu Burundi, ukawa naye kwenye makambi, ukapanda naye ndege mpaka hapa, Mungu anataka ajulikane.
Ujya mwari kumari i Burundi, ukabana nayo mu nkambi, uhurirana nawe indege kugera aha. Imana igomba imenyekane.
Ndivyo ilivyotakiwa kwa Danieli.
Niko byagomba kuri Daniyeli.
Yule Mungu aliyekuwa naye tangu Yerusalemu akamlinda wakati wa Nebukadreza.
Imana yabanye nawe muri Yerusalemu, iramuzigama mu gihe cya Nebukadineza.
Mungu alitaka Danieli amuonyeshe Mungu wake hata mbele ya mfalme Dario.
Imana yagombye ko Daniyeli ayerekana n'imbere ya Dariyo.
Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Wale washtaki walipomwendea Dario,
Bagiye kwa Dariyo,
huyu mgeni amekuja kuvunja sheria,
tiwidakinisha muzanye nukonona icagezwe, ateregwe mu rwobo rw'intambwe.
atupwe ndani ya tundu la simba. Labda unaweza kusikia tundu la simba utaelewa ni nini.
Wewe urashobora kumva ubwobo bw'intambwe ntutahura ivyo ari vyo.
Wakati wa Agano la Kale mpaka kipindi fulani cha Agano Jipya,
Kuva mu gihe cy'isezerano rya kera kugera gatoya mu isezerano rishasha,
serikali kama vile ya Warumi au ya Wayunani
ziriya ntwaro z'Abaroma n'Abayunani
walikuwa wanajenga kama ukuta mkubwa namna hii,
baraje ngo uruzitiro runiniya gutya,
tuseme unaolingana na jengo na kuta za ili kanisa,
tuvuge ringana n'izi nkuta z'uru rusengero,
lakini huku juu panakuwa pako wazi.
ino hejuru hakaba rero hagaragara.
Alafu humo ndani wanafuga simba.
Hariya rero bakaca batunga intambwe.
Lile eneo likiwa ni kubwa kidogo,
Hajyana iyo ari haniniya gatoya
walikuwa wanawekwa simba 50.
hashirwamo intambwe nka 50.
Likiwa ni dogo, wanawekwa simba 30.
Ari hatoya bashiramo 30.
Na wale simba hawapewi chakula.
Zirya ntambwe ntizahabwa indya,
Wanasubiri mtu ambaye anakosa anastahili kufa,
barondera umuntu w'inkozi y'ikibi baciriye ubwo gupfa,
ndio wanamchukua wanamrushia ndani ya lile eneo.
bagaca bamutora bakamutererayo.
Hiyo ndio inaitwa tundu la simba, kwa sababu simba wana njaa na chakula cha simba ni nyama, wanakula juu kwa juu,
Nico gituma hitwa ubwobo bw'intambwe. Intambwe zirashonje, kandi intambwe nta zindi ndya n'inyama. Hejuru basamira hejuru hejuru, bagaca barangiriza aho nyene.
wanakumaliza. Kwa hiyo ikawa ndio adhabu ya Danieli.
Ico nico cyari igihano ca Daniyeli.
Danieli, umeendelea kumwomba Mungu, Mungu wa Wayahudi, sasa lazima tukutupe
Daniyeli yabananiye gusenga Imana, Mana y'Abayahudi, ni ngombwa tugute
ndani ya lile tundu la simba, uliwe na simba.
hariya mugabo w'intambwe zigutabagure.
Danieli akawa tayari kufa kwa ajili ya Mungu wake.
Daniyeli aravuga ati ari ivyo ndapfa nta kabuza kubera Imana yanjye.
Haleluya! Watu wa Mungu, haleluya!
Amen.
Sikiliza ninachokuambia.
Yumva icyo nakubarira.
Walipomchukua Danieli wakamtupa ndani ya tundu la simba.
Bamufashe Daniyeli bamuta muri rwabo.
Unajua mtu muombaji muombaji, Danieli hakuwa na kitambi kama mimi, hakuwa na shavu nene kama mimi.
Urazi umuntu w'umusenzi senzi. Daniyeli mubona nta gitambi yari afise nka jewe, mubona ntiyaravyibushe nka jewe, amatama manini manini.
Alikuwa ni mtu anapenda maombi, analia mbele za Bwana.
Yari umuntu yikundira amasengesho ari imbere y'Imana.
Muda wake mwingi ni wa kufunga.
Umwanya muremure yari kwisonzesha.
Kwa hiyo mwili wake umekaa English figure kinamna fulani, labda kama alikuwa analingana na mchungaji Emile hivi.
Yani kari akantu gato gato gusa, ngira ngo yangana nk'emire hano.
Walipomtupa mle ndani, kumbe mle ndani simba wana kiongozi wao.
Bamutereyeyo hari indani intambwe zari zifise umurongozi,
Kiongozi wao akawakusanya simba haraka.
aca zire arabegeranya byihuta, ati munana aka kagabo abagabo kweli,
Mnakaona haka kajamaa, tukikagawana sisi simba 50 hakatutoshi, tukaache tukatoe sadaka, na Mungu naye akachukue haka, maana hakana taminofu, tutakula nini tuache nini?
aka tukagabuye intambwe 50 bagabo, aka nikadukwira tugahebe, aka tugatanga ishikanwa. Imana nayo Imana nayo nikarya nigatwara kandi atani inyama gafise kakatumarira iki?
Wakaamua kumwacha Danieli wasimle.
Daniyeli intambwe ziramukengera yimuci intambwe yatanga Daniyeli abishikanwa imbere y'Imana.
Simba wakamtoa Danieli awe sadaka kwa Mungu. Haleluya!
Amen.
Simba wakatoa sadaka, wakamtoa sadaka mtu mmoja.
Intambwe zitanga ishikanwa. Umuntu umwe intambwe ziramutanga ati naho dushonje, naho dufise iminsi tutarya, aka kagabo Mana nitware, Mana nifate,
Wakasema hata kama tuna njaa, hata kama tuna siku hatujala, haka kajamaa tunamwachia Mungu, Mungu achukue, maana hatuwezi kushiba, tumwachie Mungu.
aka niduhaga turekere Imana.
Sema amen.
Amen.
Labda akaitwa ni sadaka ya nini?
Ya simba, ya simba, ya simba.
Sadaka ya nini? Sadaka ya nini? Hebu mpe mkono aliye karibu.
Amen.
Simba walitoa Danieli sadaka,
Ukuboko mwicaranye mubarire uti intambwe zaratanze ishikanwa imbere y'Imana,
zilikataa kumla Danieli, zikamwachia Mungu.
zaranse kumurya zihereza Imana.
Sema amen.
Amen. Amen.
Simba wengine wakija namna hii,
Izindi ntambwe zije zimotereje Daniyeli,
wakimnusa Danieli, sasa mbona harufu sio ya mtu?
ati kumara akamoto kataraka umuntu none,
Mbona ananuka kama simba mwenzetu?
ati none kwanuka nk'intambwe zigenzi zacu.
Kumbe Danieli alikuwa amembeba simba wa kabila ya Yuda.
Daniyeli, haleluya, yari kumwe na Yesu, intambwe ya Yuda bimotereje,
Danieli alikuwa amembeba simba wa kabila ya Yuda. Wakija wakinusa, anafanana wanadamu, lakini ananukia simba.
ati asa n'abantu, atari anuka nk'intambwe.
Kumbe wanamsikia Yesu ndani ya Danieli.
Bakumva Yesu muri Daniyeli.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen, amen, amen.
Usiku mzima Danieli amelala tu pale.
Ijoro ryose Daniyeli yiryamiye harya hantu,
Akavuta simba mmoja akaweka kichwa akalala
aba ari intambwe imara yegamira hariya kugera mu gitondo.
mpaka asubuhi. Dario kule nyumbani hakuna usingizi.
Dariyo hariya imuhira ntiyasinziriye,
Wameleta miziki wapiga, anasema msipige.
barazanye baramupigira ivyo bamuvugiriza, ati nkuriraho.
Danieli yuko kule, sijui hali yake.
Daniyeli ari hariya sinzi ivyiwe
Alfajiri Dario akaenda kwenye tundu la simba,
mu mutwenzi kabisa. Umwami aravyukuruka aragenda, agenda guhamagara Daniyeli.
akaanza kuita Danieli, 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 yule Mungu unayemtegemea amekusaidia kweli?
Yewe Daniyeli, Daniyeli, mbe ya Mana yawe usenga yakuzigamye mugabo?
Yule Mungu unayemwombaomba, yule Mungu unayemtumikia, yule Mungu unayempenda, je, amekutetea kweli?
Ya Mana wama uriko urasenga senga, ya Mana ukora, ya Mana ukunda, mbe yakuvugiye?
Danieli Akajibu, Mungu wangu wa mbinguni aliona mimi sina hatia.
Daniyeli arishura, Imana yanjye yo mw'ijuru yabonye atakosa mfise.
Mungu wangu wa mbinguni aliniona mimi sio mzinzi.
Imana yanjye yo mw'ijuru yarabonye ntasambana.
Mungu wangu wa mbinguni aliniona katika waongo simo.
Imana yanjye yo mw'ijuru yabonye ntabesha.
Mungu wangu wa mbinguni aliniona katika wachonganishi simo.
Imana yanjye yo mw'ijuru yabonye ntarigateranya.
Akaamua malaika waje kuwafunga vinywa simba.
Ikirungi ko abamarayika baraza barugara iminwa y'intambwe.
E Mfalme Dario, mimi niko salama.
Yewe Dariyo, jewe ndiho, jewe ndiho.
Mimi niko salama. Haleluya.
Amena.
Hebu sikiliza nikwambie.
Umeze kuba ari ikintu kimwe,
Kila adui anayekuja kuinuka mbele yako,
umwansi wese ahaguruka imbere yawe, Imana izoguha umuryango ucamwo.
Mungu atakupa mlango wa kutokea. Adui hawezi kukushinda ukisimama pamoja na Mungu wako aliye hai.
Umwansi niyo kunesha uri kumwe n'Imana yawe ikomeye.
Haleluya.
Amen.
Kwani si mnajua wale vijana watatu Shadraka, Meshaki na Abednego walipotupwa ndani ya tanuru la moto?
Ntimwibuka none Shadaraki na Meshaki na Abedenego batawe mu mucanwa?
Si mnaona alitokea mtu mwingine?
Ndabona ko haje uwundi muntu.
Alitokea ni nani yule mtu wa nne?
Uwa kane yabaye nde?
Ilikuwa ni Yesu.
Yari Yesu.
Yesu Kristo ndiye aliyetokea mle, ambaye ni Mungu mkuu, akatembea pamoja na kina Shadrach.
Yesu Kristo niwe yaje, Imana ikomeye ya iba hamwe n'abakina Shadaraki.
Inaonyesha kwamba katika tanuru la moto unaloweza kuingia wewe,
Naho woca mu itanura ry'umucanwa,
Yesu lazima aingie kati ili kukusaidia.
Yesu ni ngombwa abeho agutabare.
Haleluya.
Amen.
Waebrania 12:29
Abaheburaniya 12:29
inasema Mungu wetu ni moto ulao.
ati Imana yacu ni umucanwa uturira.
Moto waliokuwa wanatembea kina Shadrach, Meshaki na Abednego
Ujya muriro bari barimo Shadaraki na Meshaki na Abedenego,
ulikuwa sio ule moto uliowashwa na Nebukadreza.
si uwundi wari umucanwa waturira na Nebukadineza.
Maana moto uliowashwa na Nebukadreza uliwakamata wale maadui zao.
Umuriro wabo wacanye wafashe bajya abansi babo,
Wao walikuwa wanatembea ndani ya moto wa Bwana.
bago batera mu mucanwa w'Imana.
Haleluya.
Haleluya.
Ndio maana walipotoka ndani ya moto hawakusikia hata harufu ya moshi, wala hawakuungua, kwa sababu walikuwa ndani ya moto wa Bwana.
Nicyo gituma bawuvuyemwo ntibumvise n'akamoto k'umucanwa, ntibahiye, bari mu muriro w'Imana.
Mungu anatosha kuingilia kwenye vita yako.
Imana irashobora kwinjira mu ngorane yawe.
Mungu anatosha kuingilia mateso ulionayo, akapigana vita ulionayo, akakutoa katika machozi ulionayo.
Imana irashobora kwinjira mu bibazo byawe, ikarwana intambara ufise, ikagukura amarira ufise.
Kama unanielewa vizuri ungesema amina, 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 amina.
Amen, amen, amen.
Dario akaamuru Danieli, toka, toka ndani ya hao simba.
Aravuga ati Daniyeli, vayo, va muri izo ntambwe.
Danieli akatoka ndani ya simba.
Daniyeli aravayo.
Simba wanasema mwenzetu huyo
Ati intambwe iragiye, ngiye iragiye,
amekwenda. Tulikuwa tuko 51, tumebaki 50 tena.
twari 50 none n'imwe haragiye mwimwe.
Dario akatoka.
Daniyeli aravayo,
Daniel akatoka katika tundu la simba.
aravayo muri rwa rwobo rw'intama.
Baadaye Dario akaagiza sasa wale waliomshitaki Danieli
Daniyeli rero, umwami Dariyo aravuga ati abantu bose bitwariye Daniyeli
pamoja na wake zao na watoto wao
n'abagore babo n'abana babo
wakatupwe na wao kwenye tundu la simba.
nabo nyene rero nibatererwe muri rurya rwobo.
Mnaelewa hiyo kitu?
Urumva ivyo bintu
Walikuwa sasa 119.
yari 119.
Ili tuweke mahesabu haraka haraka ili tuende vizuri.
Mu biharuro vyihuta tunyarukije.
Tuweke kama 120, tutatoa baadaye.
Reka dukuremo 102
120 kama kila mtu, kila waziri alikuwa na mke mmoja.
Reka tuvuge akarorero nimba yari afise umugore umwe nk'umushikiranganji umwe, babaye bangahe?
Jumla wanakuwa wangapi? 200, 240. Tuache tuongeze tu zile mbili.
Tureka duce ku 240.
240. Alafu kila mmoja awe amezaa watoto wawili.
Basi tukuvuga umwe yari afise abana babiri babiri.
Pamoja na kwamba najua wakati ule walikuwa wanazaa sana.
Ndazi ko babyara cyane, reka dufatire kuri ivyo biharuro.
Wako 120 alafu wote wamezaa 100, pamoja na wake zao si 240.
Na 40, 240 n'abana babiri babiri, si abana 140 kandi
Na watoto wawili wawili. Si 240 nyingine. 240 jumlisha 240 unapata ngapi?
240, 240,
480.
ya 480.
Toa sasa, toa ile idadi ya Danieli, tutoe kama watu wangapi?
Tuvanemo nk'abangahe? Tukemo Daniyeli, tukuremo ba bane,
Wanne. 480 toa 4 tunapata ngapi?
vanamo tufate
470
Na sita, 476.
Wote wamekusanywa, kwamba sasa simba waliacha kumla mtu mmoja,
Bose baregeranijwe. Rero intambwe zarahevye kurya umuntu umwe, bararose rero nabo nyene akaruhuko.
wanapata ofa 476. Sema amina.
476. Amen, amen.
Sema amina. Simba walitoa sadaka watu wangapi?
Mmoja tu batanze ishikanwa mu Kiswahili
Naomba ujibu kwa Kiswahili. Simba walitoa sadaka watu wangapi? Mungu akawalipa simba watu wangapi?
476.
Jamani, kwa Mungu kunalipa hakulipi?
Kunalipa.
Haleluya!
Amen, amen. Mana n'igitangaza.
Hebu mpe mkono aliyekaa naye, mwambie kwa Mungu kunalipa na change inabaki.
Yewe, Imana irariha
Mwambie kwa Mungu kunalipa na change inabaki.
n'ayandi agasigara.
Piga kelele, sema amen. Simba wametoa mtu mmoja,
Intambwe zatanze umuntu umwe,
Mungu akalipa 476.
Imana iriha 476.
Maana walikusanywa wote, wakaanza kurushwa ndani ya tundu la simba.
Bose baregeranywa, batererwa muri rwa rwobo,
Wanarushwa mmoja mmoja ndani ya tundu la simba.
umwe umwe, umwe umwe muri rwa rwobo.
Biblia yangu inasema hata mifupa haikufika chini.
Bibiliya yavuze ngo kwabaye ukujanjagurana n'amagufa,
Simba walikuwa wanakula na huku wanapiga kolasi, wanasema kwa Bwana kunalipa.
yani intambwe kwari kwakira gusa zihimbaza Imana, ziti Imana
Kale kasadaka kajana, kale kasadaka kajana leo kameleta faida.
kagashikanwa kani karazanye inyungu.
Haleluya!
Amen.
Maliwali wa Dario
Barya abashikiranganji ba Dariyo n'abagore babo n'abana babo
pamoja na wake zao pamoja na watoto wao wakawa ofa kwa simba.
bose baca ba indya z'intambwe.
Sema amen.
Amen, amen, amen.
Sema amen. Sema tena amen. Ninachotaka kufundisha leo, Mungu anafurahia kuona sadaka ya simba.
Icyo muri kwigisha uno munsi, Imana iranezerwa no kubona ishikanwa ry'intambwe.
Nisaidie kumwambia uliyekaa naye, Mungu anafurahia kuona sadaka ya simba.
Mubari wo mwicaranye, Imana iranezerwa kubona ishikanwa ry'intambwe.
Unajua ni Wakristo wachache sana
N'abakristo bake cyane
ambao wanajua kutoa sadaka kama simba.
bazi gutanga ishikanwa nk'intambwe,
Simba hawa wenye njaa, simba wenye hamu ya nyama, wakasema hatuli, tumwache, tumpe Mungu, tuone kama Mungu hatatulipa.
intambwe zishonje, intambwe zigomba inyama. Ati aka ntitukarya, tuhebe, duhereze Imana, turaba ko Imana itazotwishura.
Mungu akawalipa.
Imana ikishura.
Wakristo walio wengi wanashindwa na hawa simba.
Abakristo benshi intambwe zirabasumba.
Wakristo wakitoa kwa Mungu wanatoa vile vilivyobaki, wanatoa vile vya ziada.
Abakristo batanze ku Mana batanga burya bwasigaye, bijya bicagutseko.
Lakini sadaka ya simba manake ni sadaka ile inayokamata moyo, sadaka ile ambayo ukitoa unasikia imekugusa.
Ariko ishikanwa ry'intambwe ni ishikanwa rifata umutima, ishikanwa utanga rikagukorako.
Sema amen.
Amen.
Unajua sasa wa Pentekoste wengine, sio wote, wanachukiaga mahubiri ya aina hizi.
Uraza ba Pentekoste si bose. Ni ukuvuga inyigisho batagomba ni iz'ubwoko ubu.
Kwanza hawapendagi wahubiri kufunga,
Ntibagomba abantu bavuga iby'amasengesho ngo abantu bareke kurya, kwisonzesha, na cyane cyane nk'abantu bari muri Amerika.
hasa walioko Marekani, kwamba tushinde tusile tangu asubuhi mpaka jioni. So,
Twirirwa tutariye guhera ku mugoroba ya
tulifunga Mtabila, tufunge na Amarillo.
y'abagabo akari mutabira karagarutse no ngaha.
Hawapendi
Ntibagomba ibyo bintu.
mahubiri ya namna ya pili. Wakristo hawapendi.
Izi yindi nyigisho igira kabiri batagomba,
Toa kwa Mungu.
tanga ku Mana.
Anasema haya mabili ya Marekani,
Izi biri zo muri Amerika,
huyu mchungaji hana hekima,
umupaseri kweli ubwenge bwaramujanye, adutange n'aya mabiri yo ngaha.
tutoe kweli na haya mabili ya Marekani. Lakini kwambie, hapo ndio kuna siri ya mafanikio,
Ndakubarira ariko aho nyene aho niho hari ibanga ryo gutabara, aho niho hari ibarabara ry'imigisha yawe,
ndio kuna upenyo wa baraka zako, ndipo kuna kuinuliwa kwako.
aho niho hari gushirwa hejuru kwawe.
Haleluya!
Amen.
Sijasikia nasema tena haleluya.
Amen.
Sadaka.
Sadaka ya simba ni sadaka ya namna gani?
Ishikaro ry'intambwe rimeze gute?
Ni sadaka ya unatoa kitu kile unachokipenda sana,
Ni ugutanga ikintu ukunda cyane, ikintu uha agaciro,
kitu unachokithamini sana, kile kitu unachokipenda kimeshika moyo.
ikintu gifasha umutima, ugitanze utaravye
Unapokitoa bila kuangalia, ile inaitwa sadaka ya nini?
ya simba.
Na hiyo lazima Mungu alipe.
Aho ni ngombwa Imana yishure.
Tunaenda vizuri pamoja?
Ya amen.
Bado mnanipenda?
Ya
Mnaniruhusu niendelee kidogo?
mbandanye gatoya,
Muda wangu niliopewa unakaribia kwisha, lakini ngoja niseme angalau kile Mungu atakachonijalia kusema.
umwanya nahawe uri kuramperana. Kamvuga ikintu Imana ishobora kumfasha kubabarira.
Ibrahim, Mungu alimjalia kuwa na mwana pekee wa ahadi,
Aburahamu yamuhaye umwana umwe atarenga yitwa Isaka.
anaitwa Isaka. Ibrahim, ukisoma katika Mwanzo sura ya 15
Igice cya 15 mu gitabo cy'Itanguriro,
anzia mstari wa kwanza mpaka wa 6,
hera 1 kugera 6.
Mungu siku moja usiku akamtoa Ibrahimu nje,
Imana umunsi umwe mw'ijoro imusohora hanze Ibrahimu,
akamwambia zihesabu nyota kama unaweza.
ati harura izi nyenyeri niba woshobora wewe.
Ibrahimu akaanza 1 2 3, zinamchanganya.
Rero aratangura ziramunanira, ayaharura igera kuri 3 vyanga.
1 2 3, zinamchanganya. Akamwambia Mungu, ni nyingi, nimeshindwa kuhesabu.
Birananiye Imana ni byinshi.
Mungu akamwambia hivi, unavyoziona nyota ndivyo uzao wako utakavyokuwa.
Imana iramubarira gutya ati ukubona izi nyenyeri uruvyaro rwawe niko ruzongana.
Wakati huo Ibrahim ana miaka 90, ana miaka 75, miaka 75, kisha kuwa mzee.
Icyo gihe Aburahamu yari afite imyaka 90, yari imyaka 75, imyaka 75, yari ashaje.
Sara alikuwa na miaka 65,
Imisara afite imyaka 65,
hawezi kuzaa tena, lakini Mungu anamwambia utazaa.
yari akivyara. Ati uzovyara.
Kwa neema ya Bwana Ibrahimu akasubiri miaka 25.
Aho nyene ku buntu bw'Imana arindira imyaka 25,
Wakati ametimiza miaka 100,
igera kugira imyaka 100
siku moja wamelala, Sara anaanza kumwambia, mume wangu,
baryamye. Umugabo wanje
siku hizi sitaki hata harufu ya samaki.
muri iki gihe ni n'akamoto k'isamaki umenga nta n'ivyo ngomba.
Nikisikia harufu ya samaki nasikia kichefuchefu,
Numvise isamaki numva umenga agaseseme gaca kaduga,
nasikia kama nataka kutapika.
numva umenga ndanodahwa,
Alafu sipendi tena vyakula vya mafuta mafuta.
sigomba ibintu birimo amavutavuta mu cyane.
Ibrahimu akageukia ukutani akasema, Mungu kamatia hapo hapo.
Aburahamu arahindukira ku rugero rw'Imana ati aho nyene naho.
Hapo ndio penyewe. Haleluya.
Amen.
Kumbe Sara katika uzee
Sara mu butamakazi yasamye inda, inda y'igitangaza, imyaka 90 inda ngiyo.
amenasa mimba, mimba ya muujiza, miaka 90 mimba hiyo. Sara akipita kijijini, wanakijiji wanasema one,
Sara ariko araca mu kigwati, abo mu kigwati
hii ni mimba, ni kitu gani?
bati iyi ni indaya n'ibiki, ati uyu ni umwana canke n'ibiki.
Yaani watu wanaonyesha kama kungekuwa na waandishi wa habari, kama kipindi kile kungekuwa na television, nikwambie kweli, televisheni zote zingekuwa zinamtangaza Sara,
Iyo umurara abantu bandika ibitabo, yaba hariho televiziyo, amateleviziyo yose Sara yari yomuvuze.
maana ni mtu pekee aliyekuwa na mimba.
Ni wenyine gusa imyaka nk'iyo afise imbanyi.
Kabla hajawa na mimba, Sara alikuwa anatembea ameinama.
Iyo agenda yunamye Sara atarasama imbanyi.
Mwezi wa kwanza Sara kainuka,
Ukwezi kwa mbere Sara aragororoka,
mimba ya miezi miwili Sara akainuka tena, miezi mitatu Sara kaanza kupinda kwa nyuma, miezi 6 Sara kaweka gingi,
ukwezi kugira kabiri Sara aragororoka, ukwezi kugatangura uguhetama. Yarite Sara agenda
miezi 7 Sara anaanza kutoka tujasho puani.
basi Sara ijya uciye itangura kubira ati kaye.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen, amen.
Biblia yangu inasema Sara akazaa mtoto wa ahadi, mmoja aliyekusudiwa na Mungu,
Biblia yanjye iravuga Imana iha Sara umwana w'isezerano, umwe Imana yari ifise ko intumbero,
akiwa ni kijana kabisa yule mtoto.
umuhungu kabisa ameze neza.
Fungua uone namna Mungu anavyomwambia Ibrahim.
Raba ingene Imana ibarira Aburahamu.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza.
22 igitabo cy'Itanguriro umurongo wa mbere.
Kijana amesubiriwa miaka 25,
Yarindiriwe imyaka 25,
alafu wamemlea kama miaka 15 mingine.
baramureze imyaka yindi 15.
Alafu Mungu anamjia anamwambia hivi,
Imana iraza iramubarira.
Mwanzo sura ya 22
22 Itanguriro
mstari wa kwanza.
umurongo wa mbere. Nianze. Hanyuma y'ivyo Imana igeza Aburahamu iramuhamagara iti Aburahamu, aritaba ati sabwe.
Endelea.
Kabiri, iramubwira iti: "Enda jana umwana wawe w'ikinege ukunda Isaka nyene, uje mu gihugu cy'i Moriya, umutangireyo kw'ikimazi cyo koswa ku musozi nzokubarira." Niendelee.
Achia tu pale. Tunaweza tukapata muda wa kuendelea kwa sababu ya muda wetu.
Ntitwobandanya kubera umwanya dufise.
Biblia inasema Mungu akamjia Ibrahimu.
Mana iza kwa Aburahamu,
Mtoto aliyesubiriwa miaka mingapi?
25. Imana yarindira imyaka 25.
25. Katoto kauzeeni.
Akana ko mu butama,
Mpaka watu walifikiri ni mjukuu.
abana batatu umwuzukuru,
Kumbe ni mtoto.
ari umwana avyara,
Kamekuwa kuwa hivi, kamekuwa kakijana.
karara agahungu kagomba kuba agasoresore.
Mungu akamjia Ibrahimu.
Imana iza kwa Aburahamu.
Ibrahimu, chukue mwanao wa pekee Isaka, mtoto unayempenda, ukamtoe kwenye mlima mmoja wapo wa Moria.
Aburahamu, akira aka kana nyene kamwe, umwana ukunda, mutware hariya kuri Moriya umutange kw'ikimazi cyo koswa.
Jamani, mtihani mgumu sio mgumu?
Yemwe,
Mgumu sio mgumu?
iki cyari ikibazo n'icyari ikibazo, ariko ni ngombwa Aburahamu aneshe.
Lakini lazima Ibrahimu ashinde. Na mimi nikisoma Biblia yangu sioni popote Ibrahimu alifanya kikao na Sara.
Some Bibiliya yanje na jewe simbona ahantu Iburahimu yagiye inama na Sara.
Mimi nikwambie hivi, kama Ibrahimu angemuuliza Sara eti Mungu amesema nikamchinje Isaka, eti wangeelewana?
Aburahamu yabaza Sara ati: "Yewe, nkerere Isaka."
Ukome huko huko.
Eti wewe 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 waragiye hariya, wewe urazi, wewe umwana, wewe urazi ibise wewe, wewe iyo nyene iyo ntuzaniyo ni sawa.
Wewe ulienda leba, wewe unajua uchungu wa mtoto wewe, miezi 9 ulibeba wewe, ukomee huko huko. Jamani, ni sawa sio sawa? Ibrahimu likapiga akili, likasema huyu aliyesema ni Mungu, na Sara kweli ni mke wangu, kuliko nigombane na mke wangu na nigombane na Mungu, acha nipeleke mtoto nimchinje bila kumwambia Sara.
Baraharura iyo yavuze n'Imana, na Sara n'umugore wanje, hako nonigana n'Imana, nigana n'Imana kandi reka namutware umwana namukerere ntabariye Sara.
Matendo ya Mitume 5:29 inasema
5:29 ibyakozwe n'Intumwa aravuga:
ni heri kumtii Mungu kuliko wanadamu.
ni ngombwa kubaha Imana gusumba kubaha abana b'abantu.
Ni heri kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Wubaha Imana gusumba abantu.
Kuna wakati mwingine tunataka kutoa,
Mu kindi gihe turagomba gutanga,
lakini tunatoa kwa maamuzi magumu.
tugatanga bitoroshe.
Lazima uwe na uamuzi wa ujasiri.
Ni ngombwa wowe nyene ubana ubushobozi bwo guca urubanza, mu mutima ukababara,
Moyoni unasikia unaumia. Jamii haiwezi kukuelewa, familia haiwezi kukuelewa, lakini Mungu anakubaliana na hilo.
abantu ntibagutahura, umuryango ntugutahura, ariko Imana murajana.
Haleluya!
Amen.
Wakaanza kuondoka, Ibrahimu, Sara na Isaka na vijana wengine watatu.
Baca barafata urugendo, Aburahamu na Isaka n'abandi bahungu batatu bamukorera, baragenda abantu batanu.
Wakaanza kutembea, watu watano. Wamefika njiani, Ibrahimu akawaambia wale vijana watatu, nyie mbaki hapa,
Bashyize mu nzira, abareba abahungu be batatu: "Mwe guma ngaho,
niondoke na kijana tukamwabudu Mungu.
njane na Isaka dusenga Imana."
Wakaondoka.
Baragenda,
Wakiwa njiani wakaokota kuni,
bari mu nzira batoratora udukwi,
kamzigo akabebeshwa Isaka.
Isaka yikoreza utwo dukwi.
Wakiwa wanatembea, Isaka akapata wazo, akasema, inawezekana baba kwa sababu ya uzee amesahau,
Bariko baragendagenda, Isaka arabaza ikibazo. Tuyu mutama bagabo kubera ubutama yibagiye, Njye namwibutse.
ngoja nimkumbushe. Baba, naona kuni zipo na moto tena upo, kondoo wa sadaka yuko wapi?
Papa, ndabona inkwi n'umuriro ndawubona, none intama rutanga ku kimazi papa iri hehe?
Ibrahimu akasema Mungu atajipatia.
Aburahamu aramwishyura ati: "Imana irabimenya."
Lakini moyoni Ibrahimu anajua kondoo wa sadaka ni Isaka mwenyewe.
Ariko mu mutima Aburahamu aravuga ati: "Wewe nyene ni uri kimazi."
Sema amen.
Amina.
Moyoni anasema haka katoto ndio naenda kukachinja.
Mu mutima avuga ati: "Akanyenaka iyi niyo ntama."
Wakafika kwenye mlima mmoja wapo wa Moria,
Barashikaje Moriya kuri ujya musozi,
wakapanga madhabahu, wakaweka mawe 12, wakachukua kuni wakaweka vizuri.
barategura igicaniro, barashyira amabuye 12, batora inkwi barapanga neza.
Baadaye Ibrahimu akasimama sasa, akamwambia, mwanangu Isaka, tulipokuwa njiani uliniuliza eti kondoo wa sadaka ni nani?
Arahagarara Aburahamu rero: "Mwana wanjye Isaka, turi mu nzira wambajije ati: 'Intama y'igishikanwa iri hehe?'
Nikwambie kondoo wa sadaka ni nani mwanangu?
Ndakubarire mwana wanjye ninde?"
Isaka akasema, niambie baba.
Mbarira papa.
Mungu amesema nikuchinje wewe.
Imana yavuze ni wewe nyene, ni wewe nkerera, wewe ni wewe nyene uri ntama y'ikimazi.
Wewe ndiye kondoo wa sadaka. Naomba mniambie vijana wa Marekani hapa kwenu,
Ndababaze mwa bahungu baha muri Amerika, vyogenze gute
ingekuwaje kama huyo kijana Isaka ndio wewe kijana wa Marekani.
Wewe wa mungu muri Marekani no ube Isaka wewe.
Ibrahimu angeshtukia, ish, haya za Bruce Lee.
Yewe wewe ngo ndakwereke kura amenyo y'imbere.
Sogea baba Ibrahimu, nikutoe meno ya sebuleni. Lazima Ibrahimu angetoka meno, zingerushwa za Bruce Lee.
Ibrahimu amenyo y'imbere yovuye yokubiswe bigacika,
Lakini mtoto aliyelelewa alijua maadili ya Yehova, akasema, Baba, kama Mungu wako amesema, niko tayari, nichinje, niko tayari.
ariko umwana yarezwe yamenye kubaha Imana. Papa, nimba ari Imana yawe yavuze ndeme ngerera ndeme.
Ibrahimu akamfunga miguu, Ibrahimu akamfunga mikono.
Ibrahimu araboha amaguru, araboha amaboko.
Hapa Isaka alikuwa anamwambia baba, unanichinja lakini umsalimie mama.
Ete wewe nawe ngerera mama mutashe napfuye kuza tudasezeranye kayitekereje.
Mwambie nimeondoka bila kumwaga, nisalimie. Katoto kametulia. Vijana wa Marekani wanasema angeanza kuongea Kiingereza cha Kimarekani,
Yari bari icyongereza cyo muri Amerika kandi ryotahuritse.
kisingeeleweka. Kijana aliyelelewa katika maadili ya Bwana
Umwana yarezwe mu buntu bw'Imana ati jyewe ntunkere.
akasema nichinje. Ibrahimu akamfunga vizuri, akamnyanyua, akaweka juu ya madhabahu.
Ibrahimu aramuboha neza, aramuterura, aramushyira ku gicaniro kabisa, araciye urubanza.
Ameamua kumchinja. Ibrahimu hakuwa anafanya mzaha, alikuwa amemaanisha.
Nta by'ugufina byari birimwo, ni ukuvuga kwari ukuri.
Hebu sema tena, sadaka ya simba.
Ishikanwa ry'intambwe, ishikanwa ry'intambwe.
Piga kelele, sema sadaka ya simba. Mwana wako wa pekee Isaka, yule umpendaye,
Umwana wawe w'ikinege ukunda,
Isaka wako unayempenda, mtoe kwenye madhabahu awe sadaka.
Isaka wawe ukunda, mutange ku gicaniro n'ibishikanwa.
Ibrahimu akamlaza vizuri, kanyosha miguu ya Isaka, akamfumba macho Isaka kwa mkono, akainua kisu, amelenga kwenye shingo hapa, ili akiteremsha mara moja pya
Ibrahimu aramuryamika neza, aragora amaboko amaguru ya Isaka, aramwugara amaso n'ukuboko, ahitana intambwe aha nyene mu izosi, niyamanura rimwe cwa
achokonoe koromeo, biashara imekwisha.
aheze kabisa izosi, ibintu bibe birangiye.
Akainua, kabla hajateremsha, malaika akapiga kelele akasema, Ibrahimu, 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 sasa ninaamini unanipenda.
Araterura, ataramanura, mumarayika aravuza induru, yewe Aburahamu, yewe Aburahamu, ndemeye kunkunda.
Haleluya!
Amina,
Sasa ninaamini unanipenda.
ndemeye urankunda.
Kama hukunizuilia Isaka wako, kweli unanipenda.
Nimba utanyimye Isaka wawe, ndemeye urankunda.
Sikiliza nikwambie, kipimo kikubwa cha kuonyesha unampenda Mungu
Ubwo ndakubarira igipimo gikomeye cyo kwerekana ko ukunda Imana
ni kiwango cha sadaka unayoitoa.
ni ikijanye n'ishikanwa ryawe.
Je, uko tayari kumtoa Isaka wako, yule ambaye ameshika moyo?
Uriteguye gutanga Isaka wawe? Wafashe umutima wawe?
Mstari wa kwanza tumesema Mungu akamjaribu Ibrahimu.
Umurongo wa mbere twumvise ngo Imana igerageza Aburahamu.
Ukija Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13,
Yakobo 1:13.
Biblia inasema Mungu hajaribiwe na maovu,
Imana ntigeragezwa, kandi Imana ntigerageza umuntu.
wala yeye hamjaribu mtu. Mungu hamjaribu mtu.
Imana ntigerageza umuntu.
Mbona katika Mwanzo amemjaribu Ibrahim?
Mu itangiriro kwatwara ko Imana yagerageje Aburahamu.
Jamani, mnanielewa?
Muranahura.
Yakobo anasema Mungu hamjaribu mtu,
Yakobo avuga ngo Imana ntigerageza umuntu ni bibi.
lakini Mwanzo sura ya 22 inasema Mungu akamjaribu Ibrahim.
Ariko 22 mu itangiriro avuga ngo Imana igerageza Aburahamu.
Mungu, kwa nini hapa humjaribu mtu huku unajaribu?
Iyo ko Imana ivuga ngaha igerageza umuntu, umugabo ngano Bibiliya
Biblia imepingana nini? Jibu ni hapana.
bimeze gute? Oya.
Mithali sura ya 17
17 Imigani umurongo wa 3.
mstari wa 3, Biblia inasema Mungu anaujaribu moyo.
Imana ivuga ngo igerageza umutima.
Nisaidie kusema Mungu anaujaribu moyo.
Imana iragerageza umutima.
Sema tena, Mungu anaujaribu moyo.
Imana igerageza umutima.
Kwenye moyo kuna nini huku ambacho Mungu anajaribu?
None icyo Imana igerageza mu mutima ni igiki?
Mathayo 6:21 inaleta jibu.
Matayo 26 harazana inyishu.
Sema amen.
Amen.
Sasa niombe mtu anisomee ili nisimalize yote bila kusoma.
Ya.
Mathayo 6:21.
Okay, 6:21 Matayo.
Twende haraka haraka, twende haraka haraka.
Tunyarutse ningoga.
Muda niliopewa umekwisha, lakini naomba radhi wazee mnisamee, angalau dakika kidogo nimalizie.
Umwanya nahawe uraheze. Nsaba bataba bangirire imbabazi manye.
Mathayo 6:21. Nani anaweza kutusomea? Iwe kwa Kiswahili iwe kwa Kirundi, soma. Ndio.
Jina lake Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Amena.
Amen.
Kuko ubutunzi bwawe buri ariho umutima wawe uzoba.
Pale hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo.
Amen. Hajya ubutunzi bwawe buri niho umutima wawe uri.
Kwa hiyo kama Mungu anajaribu moyo, maanake anakujaribu kwenye hazina yako ilipo, pale ambapo unakodoleaga macho, kwenye kale ka akaunti kako kabenki, kwenye lile duka lako, kwenye lile gari lako, kwenye ile mifugo yako, pale moyo wako ulipokamatwa ndipo Mungu anapokuja hapo hapo.
Niba Imana igerageza umutima, iraba hajya ubutunzi bwawe buri, hajya nyine ufyuriye amaso, hajya nyine muri akawunti yawe, hajya nyine, hajya mu kaduka kawe nyine, hajya ku modoka nyine, hajya mu bitungwa byawe nyine, hajya umutima wawe wafatiwe, n'Imana izarya nyine. Kuko
Ibrahimu moyo wake ulikuwa kwa Isaka, alimpenda Isaka sana,
Iburahimu umutima wari kuri Isaka, yaramukunze Isaka cyane,
lakini Mungu akataka kile Ibrahimu anachotaka.
ariko Imana igomba ko Iburahimu nawe nyine agomba.
Kama unanielewa vizuri sema amen.
Amen.
Kama unanifuata vizuri sema amen.
Amen.
Ili utoe sadaka ya simba,
Kugira ngo utange ishikanwa ry'intambwe
lazima utoe sadaka inayogusa nini?
moyo, ni ngombwa utange ishikanwa rikora ku mutima.
Inayogusa nini? Sijasikia, labda hamjui Kiswahili. Toa sadaka inayogusa nini?
Moyo, umutima.
Usitoe sadaka ya chenji chenji.
Ntutange ishikanwa rijya amasigarira, kiriya gikora ku mutima
Kile kinachogusa moyo ndicho kinacholeta matunda.
nicyo kizana ivyamwa.
Hiyo ndio inaitwa sadaka ya simba ambayo inaleta matokeo.
Niryo ryitwa ishikanwa ry'intambwe rizana inyishu.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kanuni ya Biblia,
Bibiliya ikivuga
kutoa na kupenda vinaenda pamoja.
gutanga no gukunda biracana.
Mnanielewa ninachosema?
Niyo gukunda no gutanga, ibi bintu birakurikirana.
Kupenda na kutoa lazima viende pamoja. Yule unayempenda lazima utoe kitu kwake.
Urya ukunda ni ngombwa utange ikintu kuri we.
Sijui kama mnanielewa.
Sinzi ko mundahura.
Hata kama ni mgeni amekuja kukutembelea nyumbani na unampenda,
Nawe umushitsi aje kukugendera umukunda,
hata kama hauna hela utaenda kukopa soda.
nawe utagira amafaranga uragenda gukopesha ifanta, ntave muhira atanyoye agasoda, kubera ko umugurira agafanta ni uko umukunda.
Asitoke nyumbani bila kunywa soda. Kwa nini umnunulie soda? Kwa sababu unampenda. Yohana 3:16 inasema
Yohana 3:16 haravuga
Mungu aliupenda ulimwengu,
Imana yarakunze abari mu isi akamutoa.
alafu akafanya nini? Kumbe ukipenda lazima ufanye nini?
Ukunze ni ngombwa utange.
Haya, hebu sasa, hii ni kupenda, hii ni kutoa.
Aha rero ni ugukunda, aha ni ugutanga.
Sasa nataka mseme wenyewe, he? Mtu anayependa alafu hatoi, maana yake ni kama anaenda hivi.
Umuntu akunda ntatange, urumva afise akaguru kamwe.
Mimi nampenda Yesu, napenda Yesu, lakini hutoi.
Ndakunda Yesu, ndakunda Yesu, udatanga.
Utafika mbali.
Uroshika kure kweli.
Unaweza kutembea hivi ukafika kule mwisho wa Amarillo, unachoka uko pale.
Aho genda kugera ko uruhira ho nyiraho.
Lakini anayependa alafu akatoa, akapenda, akatoa, akapenda, akatoa, huyo anafika mbali.
Ariko ukunda agatanga, agakunda, agatanga, agakunda, agatanga, uyashika kure.
Haleluya!
Amen.
Huyo ndiye Mungu anayemtaka.
Uyu ni Imana igomba.
Ukipenda lazima utoe.
Iyo ukunda ni ngombwa utange.
Unajua, mimi nilipochumbia nilikuwa ni mwalimu wa kwaya,
Naraje gihe naresha, nararirimba muri korali,
na mchumba wangu alikuwa humo ndani ya kwaya.
kandi umuririmbyi wanje niwe nari narakunze aho nyene muri korali.
Sasa na mnajua kipindi kile tulikuwa tunafanya hivi, si mnajua?
Kiriya gihe twagira gutya,
Alafu nikifanya hivi ni yule yule.
ngize gutya urya nyene
Kwenye matangazo, mke wangu anaitwa Jerida.
mu gutangaza amatangazo. Umugore wanje yitwa Jerida.
Nasema tangazo la kwanza, Jerida Samsoni utabaki.
Itangazo rya mbere, Jerida Samusoni urasigara.
Wakati huo nilikuwa nafanya kazi ya kuuza duka la mtu, nilikuwa nauza soda duka la mtu mwingine.
Icyo gihe nadandaza iduka ry'uwundi muntu, yanagurisha amafanta,
Nachukua mauzo ya wiki nzima,
ngacuwe ibyo nadandaje iyinga ryose, zirya noti,
zile noti noti, navaa shati nyeupe alafu naweka kwenye mfuko wa noti.
ngaca nambara ishati yera, nkaca nkubitamo ngaha.
Sasa nikishatangaza hela zote ziko hapa,
Ndiko ndatangaza amatangazo, amahera yaba yuzuye ngaha.
kanoti kangu kadogodogo kako huko.
Akanoti kabayabaye karino.
Sasa nikishasema unabaki kuna mazungumzo na mwalimu wa kwaya.
Ya urasigara hari ibyo avuzwa na mwarimu w'abaririmbyi.
Sasa pale najikamua na mimi nionekane ni mwanaume.
Harya rero ngo mbonekane kabisa.
Si nimeshachumbia, tumeshakubaliana.
None twemeranije none
Nimwambia bahati mbaya leo umenikuta sina hela.
tuno munsi wase uyu ata kintu mfise nkasubizayo, nkakurayo, umutima nkawukangura
Nachomoa vile vimanoti vya bosi wangu. Navirudisha. Nachomoa na vingine. Namshitua roho. Alafu nachukua kale kanoti kangu kadogo dogo ambako nika kwangu, namwambia basi utaenda kununua poda au utakunywa soda.
kandi gatoya kiwanje n'inyuma uragura agapoda uragura agafanta.
Nani namchanganya, akirudi nyumbani anasema huyu mwanaume bosi kweli.
Yarebye umugabo kabisa umugabo adutoye amahera y'abandi
Huku tutakuwa tunakula nyama. Kumbe hela za watu. Lakini lazima nitoe.
ni ngombwa ntange.
Haleluya.
Amen.
Siku nyingine na mimi nikatembelea kwao.
Uwundi munsi nanjye ndagenda iwabo, twari tukirehezanije none huda waho
Tulikuwa bado ni wachumba. Nikapiga hodi, mama mkwe akaniona akakimbilia ndani.
mamuko arambona ariruka,
Baadaye akaitwa mchumba wangu, akaenda wakanongonezana.
baragenda baravugana.
Nina shemeji yangu anaitwa Kalonzi.
Ndafise muramu wanje Karosi arahamagagwa,
Akaitwa. Akanongonezwa kule, nikaona Kalonzi anatoka.
mbona baramuharakaje bariya, mbona aravuyeho
Nyuma ya nyumba, nikaanza kusikia kuku.
nyuma y'inzu ariko arumva isaka ivuza induru.
Majirani wakauliza, wewe Kalonzi, wewe mbona unakimbiza kuku saa hizi?
Wewe Karosi, wewe Karosi, wewe ko umuntu uri kuri kandi kuko aya masaha hora hora muramaraha
Anamwambia nyamazeni, shemeji yuko ndani. Na mimi niliko mle ndani nikaandika 4.
nanjye hari indani kuguru nageretse ku kundi.
Nikasema leo ni msokoro wa kuku.
Uno munsi nyene ayankunze ni ngombwa atange, ukunze ni ngombwa utange.
Amependa lazima atoe. Ukipenda lazima utoe. Piga kelele, sema amen.
Amen, amen.
Ukiona mme hatoi, ujue hakupendi.
Ubona umugabo atacaguha ntagukunda.
Mme anayekupenda lazima atoe.
Umugabo agukunda ni ngombwa agira akantu aguha.
Kuna mama wengine unakuta vitenge vyote kajinunulia mwenyewe.
Hari abagore usanga ibitenge byose nibyo babiguze, naho mwamukora mwese, umugabo n'umugabo.
Hata kama wote mnafanya kazi, mwanaume ni mwanaume. Nenda dukani, chomoa kitenge, chomoa kiatu, mletee mke.
Genda mu botike kura igitenge, worora ikirato, zanura umugore bana.
Jamani, ni vibaya?
Ni bibi.
Hata kama na wewe unavyo, atakataa, kwa sababu unampenda.
None nawe wabifise wowe uranka, uramukunda.
Kutoa ni asili ya Mungu.
Gutanga ni akamere k'Imana.
Mungu ndiye mwanzilishi wa kutoa,
Imana niyo ntango yo gutanga,
na ametuumba sisi wanadamu na asili ya kutoa.
kandi natwe Imana yaturemye nk'abantu dutanga.
Usipojifunza kutoa vizuri kwa Mungu,
Utigishije gutanga neza imbere y'Imana,
utatoa kwa waganga wa kienyeji.
urotanga ku bapfumu.
Hakuna mganga anayekutibu bila kutoa chochote.
Nta muganga kuvura atacu umuhaye.
Jamani, ni sawa sio sawa?
Ni sawa.
Ukikataa kutoa kwa Mungu,
Utange wanze gutanga imbere y'Imana,
ukakataa kutoa kwa waganga wa kienyeji, iko siku utatoa tu mahali ambapo hutaki.
hariya mu bariya bapfumu uzotanga tu. Hari igihe uzotanga nawe utagomba gutanga,
Watakukaba kabari na utatoa hela ulionayo.
baragufata mu izosi wanka wemera uzoyatanga.
Jifunze kumtolea Bwana sadaka nzuri ya simba, sadaka inayogusa moyo, sadaka inayobariki.
Niwigisha gutangira Imana ishikanwa ryiza ry'intama, ishikanwa rikora ku mutima w'Imana, ishikanwa rihezagira, ishikanwa ry'intambwe ya igikorwa no kugurura imigisha, ya rikugurura imigisha, riguha ubuzima bwiza.
Sadaka ya simba kazi yake ni kufungua baraka, inakufungulia baraka, inakupa afya nzuri. Jamani, ni sawa?
Ni sawa.
Unaweza kushangaa wewe unayetoa sana,
Wotanga utanga cyane
hata magonjwa hamna.
n'indwara ugasanga si kenshi zigukira.
Wewe unakataa, unasema sitoi, sitoi.
Wowe uti je sintanga, sintanga.
Zile unazomnyima Mungu utazipeleka pharmacy kununua dawa.
Wewe wanga kuyatanga uzoyatanga bakugura ugura imiti.
Utakataa kutoa kwa Mungu,
Uzoka gutanga imbere y'Imana,
utatoa kwa njia nyingine sio takiwa.
uzoca mu yindi nzira uyatanga imbere bitatari bitanakenewe.
Mtolee Bwana, ubarikiwe.
Korera Imana uheze
Baraka zifunguke kwa ajili yako.
imigisha yuguruke kubera wewe.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Nilijifunza kitu hiki kimenisaidia.
Narigishije ikintu kimwe cyarafashije mu buzima.
Nilipoenda Australia,
Ngiye muri Australia,
wakanibariki pesa.
baca barampezegera baramuduhera.
Nikamwambia mke wangu, mke wangu
Ndamubwira ngo umugore wanje we, aya mahera ntituyarye, ntidukoreko.
tusile, tusiguse, yote tupeleke kanisani.
Aya mahera yose uko angana tuyatange, turiko turubaka urusengero, tuyahereze Imana.
Tunajenga kanisa, tumtolee Bwana. Nikaita kamati ya ujenzi, nikawapa hela wakashangaa.
Ndahamagara abubatsi, ndabaha amahera baracanganyikirwa,
Alafu kesho yake wananiuliza hata hela ya sabuni sina.
bakambaza mu gitondo amahera y'isabuni ntayo mfise.
Hata watoto walifikiri huyu baba alikuwa Australia au aliishia Tabora.
Abana bari bati uyu yaragiye muri Australia, yagarukiye muri Tabora. Abagabo kwera
Ni sawasawa na mtu ametoka Bujumbura kaishia Minago alafu aseme nilikuwa Marekani.
umuntu yavuye i Bujumbura akatigarukira mu Minago, yavuye muri Amerika,
Maanake ukitoka Minago lazima urudi na marowe.
kuko washyitse mu Minago ni amarobe yowe bakubona uyazaniye.
Si ndio? Sasa watoto wanashangaa huyu baba alienda Australia kweli au aliishia Tabora?
Ati uyu yagiye muri Australia kabisa canke yagarukiye i Tabora? Abagabo kwera
Au alienda Tabora, Kigoma pale Kasulu?
yagiye igasuru hari ikigoma,
Yaani amefika juzi tu, leo hana hela.
yashitse nijoro n'ubu nta n'icyo afise.
Mimi na mke wangu tumeweka agano, tusile.
Jewe n'umugore wanjye twarashyize aya ntituyarye,
Mungu atufanikishe kufungua milango ya safari zingine.
Imana iduhezagire kugira ngo Imana yugurure iyindi migisha y'izindi ngendo.
Tulipotoa namna ile, baada ya muda
Dutanze haheze igihe gitoya
nikasikia simu,
numvise iravuze, birahamagaye,
unaweza kuja huku Marekani?
ati mbe woza no muri Amerika?
Na simu ilikuwa inatetemeka, Marekani?
Muri Amerika, muri Amerika.
E Mungu wangu, Marekani! Haleluya!
Amen.
Wakati huo nikaalikwa mwezi huu mmoja Iowa.
Icyo gihe bampamagara ukwezi kumwe muri Iowa,
Sasa nimeenda mwezi mmoja, wakanibariki.
ndagenda mu kwezi kumwe barampezagira, ndabona umugore yewe ati ni kurya nyene
Nikasema mke wangu we, mtindo ni ule ule. Mwezi mmoja Marekani haunitoshi.
ukwezi kumwe muri Amerika ndi ku
Tuweke kwa Mungu tena hizi hela.
aya mahera twongere duhereze Imana ya umugore wanjye turumvikana cyane, turayatanga rya mahera.
Uzuri mke wangu tunaelewana vizuri. Tukatoa ile hela. Tumekaa kidogo, simu nyingine keke.
Twicaye gatoya, iyo ni simu yongera irahamagara
Tungetamani uje tena Marekani.
ati turaguhamagaye kandi muri Amerika.
Wazee sasa wameniita.
Aba batama barampamagaye rero,
Nikasema sawa, anakuja.
ndaje
Nikashangaa naingia Lansing.
ncanga ninjiye muri Lansing,
Sio Lansing tu, nikaenda mpaka Kentucky.
ndaragenda no muri Kentucky,
Sio Kentucky tu, nikaenda Memphis.
ndagenda no muri Memphis,
Sio Memphis tu, nikaenda Amarillo.
ndagenda muri Amarillo,
Nikaizunguka Marekani mpaka Virginia.
ndatembera muri Amerika no muri Virginia, Washington.
Kumbe wakati wa kwanza niliishia Iowa peke yake.
Kiriya gihe nagarukiye muri Iowa gusa, nanze
Nilipotoa kuzunguka state za Marekani.
ndatangura kuzunguruka muri Amerika mu state.
Haleluya!
Amen.
Huyu Mungu, huyu wewe.
Wacha tu,
Jamani, huyu Mungu.
wacha tu. Amen.
Ukijifunza kutoa, Bwana atakupa kumiliki.
Wigishije gutanga, Imana izoguha kugaba.
Unaweza ukaishi Marekani na maisha magumu.
Ubu uzoba muri Amerika n'ubuzima buzimvye.
Unaweza ukaishi Marekani na unalialia kwa sababu hujajifunza kutoa sadaka ya simba.
Wowe muri Amerika urira, nturigisha gutanga ishikanwa ry'intambwe, utanga gusa y'amasenti, utanga ishikanwa ry'intambwe.
Unatoaga vichere. Ukitoa sadaka ya simba, Mungu atakuinua.
Imana izogushira hejuru, Imana izokugurura imigisha, Imana izogushikana utoshitse,
Mungu atakufungulia milango. Mungu atakufikisha mahali ambapo usingefika. Mungu atakujibu haja ya moyo wako.
Imana izovura umutima wawe.
Kama unanifuata vizuri, piga kelele sema amen.
Amen. Amen.
Piga kelele sema amen.
Amen.
Naomba niulizie watu wawili watatu, je, uko tayari kutoa sadaka ya simba?
Baza abantu babiri cyangwa batatu biteguye gutanga ishikanwa ry'intambwe.
Muulize tena mwingine, uko tayari kumtolea Mungu sadaka ya simba?
Mubaze, mubaze, uriteguye? Uriteguye? Ya.
Wengine sasa moyoni wanasema, he, hapa nataka kuchangisha hela.
Aha tagomba atangisha amahera, jewe ivyo ntavyo nkora,
Sichangishi hela. Nataka kutoa iwe ni tabia yako,
ngomba gutanga ibe ingeso yawe, bube nibwo buzima bwawe, urabe ivyo Imana izogukorera.
iwe ni asili yako. Uone Mungu atakavyokutendea mema. Mungu wangu anasema atakubariki mashambani, atakubariki na mijini.
Imana yanje izoheza indimo zawe, izoguheza muri Afurika, uhezagirwe, muri Amerika uhezagirwe.
Ukiwa Afrika ubarikiwe, ukiwa Ulaya ubarikiwe, ukiwa Marekani ubarikiwe, ukiwa Lansing ubarikiwe, ukienda Washington DC ubarikiwe.
Haleluya. Uri muri Simoni, ahantu Washington hose uhezagirwe, ahantu hose ugiye uhezagirwe.
Kila mahali unakokwenda ubarikiwe. Mungu aibariki afya yako.
Imana ihezagire ubuzima bwawe, Imana ihezagire umuryango wawe, Imana ihezagire ibikorwa byawe, Imana ihezagire abana bawe.
Mungu abariki familia yako. Mungu abariki kazi yako. Mungu abariki watoto wako. Lakini kwanza toa sadaka ya simba.
Tanga ishikanwa ry'intambwe.
Naomba usimame kwa miguu.
Va hasi,
Simama kwa miguu yako.
va hasi uhaguruke.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Wastahili sifa, wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Wewe Niombe hawa vijana wanaojua kuimbisha, kama mnaijua hiyo kora, tuleteni.
Alfa na Omega,
Twakuabudu
Twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
wewe.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Naomba uinamishe kichwa chako.
Wewe ni Alfa na
Yeah.
Inamisha kichwa chako.
Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Nuce bugufi.
Wewe ni Alfa na Omega,
Haleluya. Asante Bwana wa uzima.
Yeah.
twakuabudu Bwana,
Asante kwa neema yako.
Amen.
wastahili sifa.
Mchana wa leo. Amen. Asante.
We worship you, Lord.
Asante. Naomba unisikilize kidogo. Asanteni watu wa muziki, asanteni waimbaji, Mungu awabariki.
Amen.
Fumba macho yako pale ulipo kama ishara ya kumheshimu Mungu kwa neno lake.
Ugara amaso yawe nk'uwicubahira Imana.
Najua Mungu amesema na roho yako, na natamani kuona namna gani unavyoweza kutii neno.
Imana yavuganye n'umutima wawe. Ni gute ushobora kubaha ijambo?
Biblia inasema utii ni bora kuliko sadaka.
Ijambo ry'Imana riravuga kubaha ko bikwiye gusumba gutanga ibimazi.
Unapotii ndipo unaweza kufanya kile unachotakiwa.
Iyo wubashe urakora icyo wari ukwiye gukora.
Naomba kila mmoja sema maneno haya.
Umuntu wese navuga aya majambo.
Sema, E Bwana Yesu, asante kwa kusema nami
Wewe Yesu, asante kwa kusema nami mchana wa leo
mchana wa leo kuhusu sadaka ya simba,
kuhusu sadaka ya simba,
kwamba ninapaswa kutoa
kwamba ninapaswa kutoa
kile ambacho kimeshika moyo wangu
kila kilichoushika moyo wangu
ili nione baraka.
ili nione baraka yako.
Simba walitoa mtu mmoja,
Simba walitoa mtu mmoja
wakapata zaidi ya watu 400.
wakapata zaidi ya watu 400.
Mchana wa leo nifundishe kutoa kwa ajili ya kazi yako.
Mchana wa leo nifundishe kutoa kwa ajili ya kazi yako.
Mchana wa leo nifundishe kutoa kwa ajili ya watumishi wako.
Mchana wa leo nifundishe kutoa kwa ajili ya watumishi wako.
Mchana wa leo nifundishe kutoa katika madhabahu ninapohudumiwa kwa ajili ya kazi yako.
Mchana wa leo fundishe kutoa katika madhabahu ninapohudumiwa kwa ajili ya kazi yako.
E Bwana Yesu, ondoa ugumu wa moyo wangu, kuangalia hali ya maisha, kuangalia uchumi nilionao na kujiona siwezi.
Ee Bwana Yesu, ondoa ugumu wa moyo wangu kuangalia hali ya maisha, kuangalia uchumi nilionao na kujiona siwezi, lakini kuanzia leo nachukua hatua ya kutoa sadaka kiwango cha simba jinsi walivyotoa katika jina la Yesu.
Lakini kuanzia leo ninachukua hatua ya kutoa sadaka kiwango cha simba jinsi walivyotoa, katika jina la Yesu. Baraka za mbinguni zikaone utoaji wangu, zikaachiliwe juu yangu na familia yangu na uzao wangu mpaka kizazi cha nne, katika jina la Yesu.
Baraka za mbinguni zikawa na utoaji wangu, zikaachiliwe juu yangu na familia yangu na uzao wangu mpaka kizazi cha nne katika jina la Yesu. Ah! Oh!
Haleluya. Inawezekana umesema sala hii kwa sababu umefuatishwa tu,
Birashoboka ukaba wavuze iri sengesho kubera uriko urakurikira gusa.
lakini kama unasikia moyoni mwako
Nimba wumva mu mutima wawe
neno hili linakuhusu na unatamani Mungu akusaidie uweze kutoa sadaka inayogusa moyo,
ijambo iriri kuraba kandi ukaba ugomba ko Imana igufasha ngo utange ishikano rikora ku mutima w'Imana, gorora ukuboko kwawe,
nyosha mkono wako, nyosha mkono wako nikuombee.
gorora ukuboko kwawe ngo ndagusengere.
Natamani niombe na kina baba na kina mama,
Nagomba nsenga hamwe Abagabo n'abagore
ambao wanatamani wawe na roho ya utoaji.
bagomba kubana imitima yo gutanga.
Kazi ya Mungu inahitaji fedha.
Igikorwa c'Imana kiragomba amafaranga.
Kazi ya Mungu inahitaji watu wanaotoa.
Igikorwa c'Imana kiragomba abantu bitanga.
Angalia, kuna haja ya kununua makanisa.
Raba, hari igikorwa cyo kugura amashengero,
Kuna haja ya kuendeleza kazi ya Mungu hapa Marekani
hari ibindi bikenewe igikorwa c'Imana muri Amerika ngo bitere imbere n'ahandi hose.
na mahali pengine. Ni wewe unatakiwa kutoa, na hautakuja ufilisike, hautaishiwa ukitoa sawasawa na mapenzi ya Bwana.
Ni wewe ukenewe gutangira, kandi nturokena, kandi ndacurobura niwatanga mu bugombe bw'Imana.
Nyosha mkono wako tena, unayetamani niombe pamoja na wewe.
Gorora ukuboko kwawe kandi ugomba ko ndagusengera.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya baba huyu, mama huyu, kijana huyu ambaye amenyosha mkono wake kwa utii, kwa kulinyenyekea neno ambalo limesemwa katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya, amena, amena, haleluya, haleluya, amina, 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 amina.
Bwana, wewe uliyembariki Ibrahimu alipomtoa Isaka, baraka zikaja juu ya Ibrahimu, maana ulimwambia Ibrahimu atakuwa baba wa mataifa.
Ya, haleluya. In the name of Jesus.
Alimtoa Isaka mmoja, leo Ibrahimu ni baba wa mataifa.
Amina.
Naomba Mungu ukafungue baraka tele juu ya baba huyu, juu ya mama huyu, kila atakapokuwa akitoa sadaka inayogusa moyo, ukasimame pamoja naye, ukamuinue, ukamfungulia milango zaidi, ukamtendea miujiza katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, achilia baraka za kiungu juu ya maisha yao Bwana.
Yes. Oh, hallelujah. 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 Yeah. Amina. Amena. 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 Hallelujah.
Asante kwa sababu ni wewe Mungu unayesema na moyo.
Hallelujah.
Sema na moyo wa baba huyu, sema na moyo wa mama huyu, muonyeshe hazina yake ilipo, mwelekeze kitu gani atoe, mwelekeze nini afanye kwa ajili ya ufalme wako.
Hallelujah. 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 Amena. Amena. Amena.
Mwelekeze Bwana, mwelekeze Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Fungua macho ya washirika, fungua macho ya viongozi, ili waone uhitaji wa kanisa na waweze kutoa kwa ajili ya kazi yako katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amena. Ya. Kweli.
E Bwana, ikiwa umewaleta mahali hapa, liko kusudi, liache kusudi lako juu ya maisha yao likapate kusimama, jina lako lipate kutukuzwa.
Amena. Hallelujah. Amena.
Marekani yote ijue ya kwamba yuko Mungu ambaye amehubiriwa Afrika na leo ameingia katika state mbalimbali.
Hallelujah. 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 Ya.
Katika jina la Yesu, simama na watumishi wako, simama na washirika, simama na kanisa, simama na watu wako katika jina la Yesu.
Sante. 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 Amena. Amena.
Bwana, nakushukuru, najua utatenda hivyo, maana umesema tutakuwa vichwa na wala sio mkia, tutakuwa juu na wala sio chini, tutakuwa mwanzo na wala sio mwisho.
Amena. Ya.
Ikawe hivyo na kuzidi katika jina la Yesu Kristo. Ninayaomba haya na kuamini. Wote wenye pumzi waseme amen.
Amen.
Kila mwenye pumzi sema amen.
Amen.
Naona watu wanawahi kukaa,
Mbona abantu bihuta kwicara
hata vijana.
n'abakiri bato.
Nataka msimame.
Ngomba muhagarare.
Sasa nyewe vijana mkikaa,
None mwebwe abakiri bato nimwicara.
mbona kule kazini mnasimamaga masaa 8?
Ko mbona hariya muhagarara amasaha 8 ku bikorwa vyanyu vya misi yose.
Au hamsimamagi? Kanisani ndio mnadharau. Wazungu wale wanaowasimamia ndio mnawaona wa heshima kuliko Mungu wetu, eh?
Uwo mwebwe n'Imana niyo mugomba gukengera, bariya bazungu nibo mugomba kubona ko aribo bahambaye cyane gusumba Imana.
Ninaweza nikawasimamisha masaa 8 hapa.
Mwoshobora guhagarara ngaha amasaha 8.
Nikasema nataka nione watii, naenda kula, nioge, nibadilishe nguo, nikute bado mmesimama.
Ati nigende kurya niyo ngaruke ndaba abantu baguma bahagaze. Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi mmebarikiwa mchana wa leo?
Bangahe muhezagiwe?
Wangapi mnasema tuko tayari kumtolea Bwana sadaka ya simba? Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Nimepewa ruhusa, basi niombe mketi.
Nsabe mwicara.
Nimepewa ruhusa na askofu wangu niseme kidogo kuhusiana na vitabu.
Nahawe uburenganzira na mutama hano mvuge ku bintu bijanye n'ibitabo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mwandishi wa vitabu,
Jewe ndi umwanditsi nandika ibitabo.
ni mwalimu wa Biblia kwenye vyuo vya Biblia, lakini pia ninaandika vitabu.
Nsanzwe n'umwigisha mu mashuri yigisha Bibiliya, mugabo kandi vyongeye nsanzwe n'umwanditsi w'ibitabo.
Nimeandika vitabu 7.
Nanditse ibitabo ndwi.
Wangapi mlishawahi kusoma vitabu vyangu?
Bangahe mumaze gusoma ibitabo nanditse? Ni bake cyane.
Wachache, wengine hamjui. Wangapi mnajua kusoma Kiswahili?
Bangahe muzi gusoma Igiswahili? Ni benshi cyane, muri benshi.
Mko wengi. Sasa kuna vitabu vya aina mbili.
Hari ibitabo by'ubwoko bubiri,
Kuna vile ambavyo nimeviandika mimi
hari ibyo nanditse jewe ubwanje,
na kuna vitabu ambavyo vimeandikwa na marafiki, lakini na mimi nimewapa mchango wa mawazo ili vitabu vyao vifae.
Hari ibitabo vyanditswe n'abantu b'abagenzi, mugabo nanjye narashizemo ukwanje kuboko kugira ngo bigire uburemere.
Hivi nimeleta vitabu sita tu, vitabu sita vinahusu wanawake.
Nazanye ibitabo bishika kuri bitandatu gusa by'abakenyezi.
Ningetamani mwanamke awe wa kwanza kuvinunua.
Nari nifuza ko abakenyezi muba ba mbere kugura kino gitabo.
Kiko wapi kile cha wanawake? Kuna kitabu kingine cha wanawake hapa hiki. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona nikivitangaza tu wanaume wanaweza wakaviwahi. Sasa ningetamani wamama, bei inawezekana kabisa.
Nabonye abagabo usanga babiguze imbere y'igihe na nyene. Ibi birashoboka by'ukuri.
Na kama mama hutaweza kupata hiyo hela,
Niba aya mahera utoyaronka,
uniambie mimi nitakulipia.
jewe mbarira ndaza kukikurihira kweri.
Kitabu kimoja hiki ni $5.
Iki gitabo n'amadolari 5 gusa.
Kama utashindwa uniambie nimeshindwa kulipa, mimi nitakulipia.
Nivyakunanira uvuga uti kirananiye cyo.
Na nimetoka Afrika na vitabu sita tu hivi.
Ni ibi nyine bitabo bitandatu gusa.
Sasa najua nikisema na wagawia wa mama wote havitoshi, si ndio?
Ntibikwira ya.
Lakini kwa sababu mizigo watu walikuwa wanataka niwaletee vitu vilikuwa vingi, kwa hiyo nikachukua vichache.
Ibintu byari byinshi, ntora bikeya,
Lakini watakao kosa ninaweza nikapiga simu wakaviposti vikanikuta hapa.
ariko abobura nuko bo baragatelefona.
Nianze kwa wake wa kuna viongozi wa wamama hapa.
Hari abarongozi b'abakenyezi hano?
Wapo viongozi wa wamama.
Mimi ni mmoja wao.
Wewe sio kiongozi wa wamama.
Uliza hapa nyuma, mimi ni mmoja.
Ni kiongozi wa wamama.
Ehe.
Haya. Dola 5 5 tu.
Asante kwa kunitetea.
Haya. Kuna watatu wengine dola 5 5. Vinaisha.
Vyaheze nyine.
Mke wako na huyu mama. Asanteni. Wale mliochukua dola 5 naomba mnisaidie, mimi sina karama ya kushika hela. Ronjino, nisaidie basi angalau. Kila mama aliyechukua
Utamuona Longino.
atamuona Ronjino.
Uwatoye igitabo wese arabe Longino muhaye mahera.
Kuna vitabu hapa hivi viko hapa. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba sasa hivi vitabu ikiwezekana wavipate watumishi.
Ibi bitabo niba byashoboka birakwiye cyane cyane ku bantu b'abakozi b'Imana.
Kama hauna hela tukuandike tu jina.
Udafise amahera twokwandika izina ryawe.
Hata kama utaipata mwezi wa 12
Nawe uzoyaronka mu kwa 12 ntacyo bintwaye.
tutakuvumilia tu, kwa sababu hivi vitabu kwa mtumishi sio vya kukosa.
Ibi bitabo ku mukozi kweri ntibikwiye kubura.
Nashangaa kumbe ni vichache sana. Hivi ni vitabu vya marafiki zangu hivi ninavyoviuza.
Ibi
Kuna hiki Mateso ni chuo kikuu cha watumishi, ninavyo vitatu.
kiriko nangahe kimwe vyaheze.
Alafu kuna udhihirisho wa nguvu za Mungu katika kanisa, vipo vitatu. Hivi hakuna vingine kweli? Mbona kama nilikuja na vitabu zaidi?
Aha, wewe ulifikiri ulileta vingi, kumbe vichache.
Kuna hiki hivi vya mwisho.
Lakini hivi hujasema unaviuza ngapi?
5 5 tu, 5 5.
Oh.
5 5. Na hivi vya utumishi,
Sasa hii ni sadaka ya simba hii.
hii ni sadaka si. Kuna vya utumishi.
Dola 5 5. Hii ni sadaka ya simba hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Mimi hivi vitabu vingine vilivyobaki ni vitabu ambavyo nimeviandika mimi.
Ibisigaye nivyo nanditse jewe ubwanje,
Na mimi ni mwandishi mzuri.
kandi kweri jewe Imana yaramfashije amahirwe yo kwandika.
Sijisifu, lakini mimi ni mwandishi mzuri.
Sinishimye mugabo ndazi ko nandika.
Nina vitabu vizuri hapa.
Ndafise ibitabo vyiza cyane.
Kuna hivi vinaitwa Ifahamu Sheria na Neema.
Ya
Vina mambo mengi. Kuna waliowahi kusoma kitabu hiki Ifahamu Sheria na Neema?
niki kitabu ninacho nakipenda sana. Iki ngoja nitafsiri kidogo.
Unacho?
Iki gitabo ugifise aba bene wacu b'abasabato ntibashobora kuguhangayisha nta n'umunsi n'umwe. Urazi ko ari abantu kenshi bakunda gusoma, usanga barafasha abantu babwira ibintu. Usomye iki gitabo nta na kimwe ntubona ko ari gitoya, gifise ibintu byinshi cyane birabana n'isabato.
None icyo tumumva cyanditse ko ifahamu sheria na neema. Sisi tuko kwenye neema. Sasa wao wanasema sheria. Ugisomye rero ikinye cyo gufasha cyane ntiwohangayika. Kandi nacyo ni dola ngapi?
5 tu.
Umva amadolari 5.
Mimi nimefanya mikutano na Wasabato, yani tunakutana kwenye uwanja wa mpira
Sana sana sana. Ya.
na wanakimbia.
Ya uko avuga kabisa hariya muri Tanzania mu bikorane vyinshi bazi n'abantu baharira cyane, ariko kweli bose baca banduruka bagenda.
Hiki kitabu hutaweza kujuta. Ni 5 5, nisaidie.
Ya, kitabu ni kizuri sana hicho kitabu.
Vipo vingi tu, vya kwangu vipo vingi, hamtaweza kukosa.
Ni kizuri sana kabisa.
Vipo vingine tu vingi nyumbani. Hapa hapa nimekuja navyo vingi tu. Hivyo vimekuja vingi.
Yaani mu kitabu tobura kweli ico gitabo ni cyiza cyane.
Na hivi ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu na kanisa la leo. Jamani, mnajua niko nagawa, siandiki popote.
Aronjino tulishasema ya.
Ninajua ni watu wa kanisani. Kuna hivi vingine na vyenyewe vipo vingi tu. Ni kusifu na kuabudu kibiblia, hasa waimbaji, watu wanaopenda sifa, viongozi wa praise, wanakwaya nini. Hivi vitabu usikose. Vipo vinne. Na vingine vipo tu, nafikiri jioni nitaleta vingine.
Mpe Lonjino. Lonji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hapa nimebaki na vitabu ambavyo sivigawi sasa hivi kwa sababu nimeshagawa vingi. Vingine naomba atakayehitaji ajachukue. Kuna vitabu ambavyo vinaonekana ni vigumu sana, vinawasumbua watu. Mimi nimeandika kwa mfano kitabu hiki cha mambo ya eschatology, mambo ya mwisho, kunyakuliwa kwa kanisa, mbingu mpya na nchi mpya, vita ya Armagedoni, mbinguni kuna ukubwa kiasi gani.
Yeah.
Humu kuna mpaka kipimo cha mbinguni na hukumu na aina ya taji tutakazopewa, na hizo taji zikoje, na aina 6 za taji, na kila taji anapewa mtu wa namna gani, ili kwamba unapomtumikia Mungu una target kwamba mimi ninalenga taji fulani, sio unafanya huduma ovyo ovyo.
Yeah. Yeah. Mm-hmm. Yes. Bila kujua.
Amen.
Yeah.
Hivi vitabu ni dola 10 10.
Yeah.
Hivi vyote vilivyoko hapa, hivi ni mambo ya siku za mwisho. Hapa nimefafanua Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana inaitwa,
Ya, yani igitabo cya Ibyahishuriwe Yohana.
wanasema ni kitabu kigumu sana, lakini nimekifafanua kwa njia rahisi sana.
Sana baba ko kigoye rwose. Ya.
Njia rahisi sana, Ufunuo wa Yohana. Na hapa nimefafanua kitabu cha Danieli.
Ya, insobanuro y'igitabo cya Daniyeli.
Amen.
Amen.
Na hapa nimefafanua Warumi, lakini pia humu ndani kuna historia ya maisha yote ya Paulo.
Ya. Ya, insiguro y'igitabo cy'Abaroma hamwe n'ubuzima bwose bwa Paulo.
Tangu Paulo kuzaliwa, alivyokuwa, elimu yake, masomo aliyoyasoma, kila kitu kiko mpaka namna alivyokufa.
Ingene yakuze, ingene ivyo yize byose biri kugera igihe cyo gupfa kwiwe.
Vyote hivi ni dola 10.
Ivyo ni amadolari 10.
Hapa ndio kuna kitabu kwa wale wa Kiingereza sasa. Naogopa kukisoma maana huyu dada nilivyomsikia anatafuna Kiingereza. Naweza nikaongea Kiingereza cha Kinyamwezi hapa. Nikasema hiki Kiingereza au nini?
Yeah.
Maana kuna mtoto mmoja nilimuuliza, what is this? Ilikuwa nimeshika chupa ya maji. Namuuliza, what is this? Alivyonitamkia nilishindwa kuelewa. Anasema barovara. Nikasema Mungu wangu. Amekuwa mabarovara tena. Mimi nikasema no, it is a bottle of water. Anasema no, a barovara. Nikasema nimekoma leo Marekani. Sasa watoto wetu wanaongea Kiingereza kama hawana ulimi. Kiingereza, kitabu cha Kiingereza hapa. Dola 15 tu. Jamani, lakini pia kuna Biblia. Nimekuja na wale wanaopenda Biblia za Kiswahili nzuri, cover za ngozi.
Yeah. Yes.
Dola 30.
Yeah.
30 ni nini kwa 30?
Sorry.
40.
Sorry. Sorry dollar. Sorry dollar. Sorry dollar.
Haya, hivyo hivyo. Mimi nikisema hivyo najitafuna ulimi. Naomba hiyo cover.
Yeah.
40. Haya, hivyo.
Sorry.
Hapa kuna cover, wale wanaotaka cover za Biblia. Mnanielewa? Dola 10.
Nitachukua tu hapa, nitachukua, zipo, lakini hizi cover ni chache sana, zipo 7, kwa hiyo zinaweza zikaisha. No?
Huyu anaitamani sasa hivi.
Aya.
Huyu Aaron.